Sasa nirudi kwa dada wa kazi. Leo tunawaongezea sifa na maadili ya msichana wa kazi. Ukiwa pale nyumbani ujaribu kuwa unayakumbuka haya ambayo nitayasema leo ili kurahisisha yale mawasiliano tuliyosema. Effective communication lazima ianze na wewe ambaye uko pale muda mrefu na uko pale kwa ajili ya kusaidia pale nyumbani. Mengi yamesemwa, hayana tofauti kabisa na kwenye walivyoandika wataalamu wa haya mambo. Nimesikia moja, nakuwa na mimi nakazia pia usafi wa mwili. Usafi ni sehemu ya sifa za msichana wa kazi au dada wa nyumbani. Yaani mama anayetaka dada awe mchafu, dada asipendeze, madhara yake ni kwamba watoto wake, tukumbuke analea watoto ambao muda mwingi yeye ndio yuko nao pale nyumbani. Kwa hiyo role model wa wale watoto wako ni huyu dada ambaye yuko nyumbani muda mrefu. Sasa unataka asioge, unataka asinukie, unataka asifanye. Watoto wako watakuwa the same, kwa sababu watoto wana tabia ya kukopi na kupesti. Tumesema sisi tuko busy na kazi, hatupo pale nyumbani. Dada, si unavaa nguo nzuri. Wakitoka shule wanakuta dada mchafu, wakuta dada hajaoga. Wanaweza hata kumuuliza, dada mbona hujaoga? Mama amenikataza. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sifa ya usafi wa mwili, kuwa wasafi, kuwa weledi, kuwa nadhifu, iko kwenye sifa za dada wa kazi. Kwa hiyo mabosi tuwahamasishe wawe wasafi, tuwakumbushe kibidi kuoga, kufua nguo zao, ili akiwa msafi atasafisha nyumba yako, ataogesha na watoto wako na atawasimamia, sababu yeye mwenyewe si ni msafi. Sifa ya pili, nimesikia kuhusu, sikumbuki mmetumia lugha gani, wataalamu wamesema mchoro wa uso. Mchoro wa uso, facial expression. Wamekataza makunyanzi. Makunyanzi hayatakiwi, hata kama bosi kakukera. Jaribu kununua, wanasema nunua a child friendly face. Sura, kwa sababu wale watoto kesha naondoka, huyu mama sikakukera, naona hasira zako, kaenda kazini, watoto watakuchukia, watoto watakuwa naona dada mbona ana mapepo siku hizi, ana mashetani, maana muda wote x amenuna, anaguna, anaimba, mafumbo, tarabu, nini. Jamani, tumesema kwenye nyumba ya mtu, tumesikia hapa Joyce amesisitiza kwenye nyumba, ukumbuke uko kwenye nyumba ya mtu, na mwisho wa mwezi unapata mshahara. Sasa wamesema tujitahidi kuachana na stress. Mama amesema kuhusu stress. Hizo stress ndio zinaleta makunyanzi. Kuwa tuna furaha tu, si ndio? Siku ile tulisema mambo ya samahani, nisamehe, sitarudia. Those are the words ambazo tunapaswa kuzitumia katika nyumba za watu. Na ukiwa hata kwenye nyumba yako siku moja, yatumie hayo hayo maneno. Siku ukiolewa, siku ukioa. Hakuna dada ambaye, hakuna kaka wa nyumbani toka tumeanza mwezi wa 7. Kwa hiyo tuseme mtaolewa. Sasa ukiolewa ukiwa na makunyanzi, eti kaka inakuwaje? Utapigwa chini kirahisi. Tuko pamoja eh? Anataka afurahi, baba akija akute mama amefurahi, mama anacheka, mama msafi, kapiga perfume, kapiga whatever. Sasa kama huya kuyafanya huku, itakuwa vigumu kuweza kuyaishi. Kwa hiyo anasema kuwa na tabasamu, kuwa na furaha, lakini tabasamu ambayo ina mipaka eh? Si tumeambiwa huku eh? Tabasamu ambayo mama kija tabasamu linapotea. Baba kija lote lote, yani ndio linaonekana tayari ni tatizo. Hello, mnasema yes. Hello? Hello? Kama tawaboa basi habari ndio hiyo. Hizi ni taarifa sahihi. Tabasamu lenye mipaka. Kama tabasamu baba analiona na mama alione.
So yeye unambania. Jambo la tatu, mavazi. Yamesemwa mavazi, uvaaji. Waandishi wanasisitiza uvaaji wa kitaalamu wakati wa kazi za kupika. Kwa mfano, wametoa mfano dera. Dera si ni refu eh? Unakata nyanya umeshalishusha, umeshalishika, si ndio? Nyanya zinakatwa hapo. Unakata kitunguu umeshalifanya hivi. Unaendelea kitunguu. Tayari tatizo kiafya, si ndio? Kiafya ni nini? Ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna utambuzi kwamba hiki ninachokifanya kina madhara au wananibania tu, si ndio? Wamesema ukiweza vaa apron, si vaa kofia, kuepusha nywele kuingia kwenye chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uvaaji umesisitizwa. Lakini tunavaa nini? Tunavaa mavazi gani? Tumeshasikia huko, si ndio? Maadili yetu yanasemaje kuhusu uvaaji? Lakini tukumbuke kuna watu wanakuona pale, si ndio? Under 5 wanakuona, si ndio? Wale ambao hawawezi kufanya wao wanaangalia tu. Wanakuona wewe na nguo zako ambazo hazieleweki. Tumesikia hapa wamesema, tunashukuru sana kwa hii tumesema role model. Amesema hapa tujifunze kwa wale wa klasi ya juu wanaitwaje? Tujifunze kwa professional dada. Inawezekana wana upeo pia mkubwa wa kuelewa mambo, lakini pia wamepitia kwenye vyuo vya aidha vya ustawi au vile vya maarifa ya nyumbani, si ndio? Kwa hiyo wanajua kuna vitu wanavijua tayari. Kwa hiyo sio vibaya ukimconsult, sio vibaya ukimshirikisha, sio shida. Kwa hiyo uvaaji, mavazi yanayoonekana vizuri, mavazi nadhifu, mavazi hayamkwazi mtu. Sasa unakuja mchana, mama amesafiri, ndio kabisa zinatafuta zile nguo ambazo amesema Joyce, chuchu ziko nje. Si utamfungulia baba usiku eh? Si ndio? Hata kapigwa shoti unajifanya kama unamgonga hivi. Anapigwa shoti ya umeme. Jamani. Mama si hayupo. Kwani mama atajua? Mazoea yana taabu. Ukizoea tu kuna siku atajua. Ndio maana yule mama alikuwa akikaa sebuleni hana amani, si ndio? Anachungulia. Mume wangu maji si mimi nipo, yani